Baada ya mvua ya masika kuanzia mwezi Aprili, madhara yake ikiwemo mafuriko yameshuhudiwa katika maeneo tofauti nchini. Katika kaunti ya Bomet, wakazi wa eneo bunge la Bomet Mashariki na Bomet ya Kati wanakadiria hasara kubwa baada ya mali yao, mashamba pamoja na mifugo kusombwa na maji, huku zaidi ya familia 200 zikilazimika kuhama makwao.
Hivi tukaunti amekuja hapa akatuambia inafaa muondoke hapa hivi muende tuende mahali salama, lakini hakutuambia ni wapi hapo hivi tutaenda. Tutaenda huko, tutaenda kula nini? Hata malazi sasa inaloweka. Tunaomba sasa tuambie vizuri vile tutaweza toka hapa hivi na tutaenda wapi.
Wakazi hao ambao wamekita kambi katika shule moja wanaomba usaidizi wa chakula, nguo pamoja na bidhaa zingine za kimsingi.
Tulifika jana maji haya wakati mto imefunja kingo zake na haya maji ikatoka, na tukapata usaidizi kutoka Msalaba Mwekundu wa rescue team, wakakuja kufukisha watu hapa, lakini wakati wamefukisha watu hawakupea watu chakula, hawakupea watu usaidizi wowote. So tulikuwa tunaomba viongozi wenye tuliwachagua wakuja waangalie watu wenye wako hii area ya Kaitit.
Katika kaunti ya Kisumu eneo la Nyando, zaidi ya familia 600 zikipoteza makao baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake, ambapo zaidi ya ekari 800 za mpunga zilisombwa na mafuriko haya, wakazi hao wakitaka serikali kuwasaidia kutokana na janga hili.
Kitu ngumu sana, inatakikana watengeneza ile Nyando ndio waweze kutoa maji nje kufukuza watu. Mimi niko na watoto na leo kila kitu inaenda, hata kuku, kila kitu kwa nyumba inaenda. Mimi
Pale tuko saa hii watu wamefinyana, hata kwa nyumba watu wamekaa wengi, hata magonjwa yanaweza tokea.
Wiki iliyopita taifa la Kenya lilikumbwa na wingu la huzuni baada ya bwawa Kijabe katika kaunti ya Nakuru kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko pale ambapo watu 60 walithibitishwa kuaga dunia kutokana na mkasa huo.
Kuna mili 30 ambayo imeripotiwa imepotea, yaani hatujaipata kwa wakati huu. Watu wale walikuwa admitted walikuwa 112 na wengi wamekuwa discharged, tunabaki na 23.
Ni kutokana na janga hili la mafuriko ambapo zaidi ya watu 220 wamefariki katika maeneo tofauti nchini. Rais William Ruto akiagiza wote wanaoishi katika maeneo yaliyo kwenye hatari ya mafuriko kuhamia maeneo salama.
Tutawaambia wale wote wako katika hizo sehemu, riparian reserves na sehemu zingine, tutawasaidia kuondoka katika hiyo sehemu.
Bunge ya serikali ya kaunti ya Machakos imeweka sheria zitakazowazuia raia kujenga karibu na mito, huku akitoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kujihadharisha na mafuriko yanayoendelea.
We have been making statements. We have done several motions. We talk, we make it aware to our people to relocate from the places where they are residing in, and that are really risky for them.
Katika mto Tana, wasimamizi wa mabwawa ya The Seven Forks wameonya wakazi wanaoishi karibu na mabwawa hayo kuchukua tahadhari kwani viwango vya maji vimeongezeka. Isaac Musyoka, Undugu TV.